Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Rapper Khaligraph Jones Ijumaa wiki hii alifanyiwa mahojiano na Kiss FM, kituo cha radio ambacho kipo huko nchini Kenya, kama sehemu ya kupush kazi yake ya Kwame ambayo ni latest project akiwa na msanii Harmonize. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo alivizungumza ni experience, the way ambavyo kazi aliandaa na kuweka wazi kuwa kazi mwanzo hakutaka kabisa kumshirikisha Harmonize na kuna msanii mwingine ambaye alimuhitaji kuhusu kwenye kazi, lakini alipomcheck kwa ajili ya kumshirikisha, response ya msanii huyo haikuwa poa kwake, na anasema kuwa alipomcheki tu msanii Harmonize kuwa kama anaweza kuhusu kwenye kazi, moja kwa moja akaweza kurespond, and anasema ni mtu ambaye alimpush pakubwa sana kuweza kuitayarisha video, kwani anasema kuna kipindi msanii huyo baada tu ya kukamilisha kuingiza verse akawa anamshtua na kumkumbusha, inakuwaje, unaonaje tukifanya video ya kazi? So ameeleza kuwa hiki ni kitu ambacho kilimfanya kuweza kufunga safari kutokea nchini Kenya kuja Tanzania kuweza kushoot kazi chini ya director Hanscana. Khaligraph Jones pia ameweza kumzungumzia msanii Harmonize in a positive way kwa kusema kuwa ni msanii mkarimu sana, kwani alimnunulia mpaka viatu na nguo kwa ajili tu ya video husika. So sikia hiki ambacho rapper Khaligraph Jones akikizungumzia experience ya kufanya kazi na msanii Harmonize. Kwa hili ni kazi hiyo ya pili kwenye ushirikiano. Kazi ya kwanza ilikuwa ni Harmonize ambayo alimshirikisha Khaligraph inaitwa Die. So hii ni kazi ya Khaligraph ambayo amemshirikisha Harmonize Kwame. Hii hapa ni SnS Management.
Andika, sometimes I write, sometimes I don't. Especially because I learned how to do music production. So nowadays it's just step by step. But then anyway, I reached out to Konde Boy.
Harmonize.
Yeah, Konde Boy, because I recorded the song. Initially, I was supposed to have another guy on the song. But when I approached him and I siku like venye ali your response alinipatia was like a by the way. I was like, ah, let me hit up Konde Boy. When I sent the song to Konde Boy, jamaa alibambika na hiyo ngoma sana sana sana, because you're supposed to put out the song last year and we didn't. This year ikifika, Konde Boy akanipigia simu akaniambia, "Kali, vipi mana, kwani hii wimbo hatutoi? Mbona tusishoot video manze?" Nikaambia, nikaona huyu jamaa yenyewe interest yake na hii wimbo iko juu, because saa zingine una find ukiwork na wasanii wengine, you just have them on a song, you do the song, release the song, they don't even post it, they don't do nothing.
Yeah.
But nikiona huyu jamaa ali express hiyo interest, nikasema, "Ai Francis, what's up? Wacha tuende TZ." Na si tu by the mi jituma, mi hakuna mtu ananilipianga ndege ama sijui na ati niko na kabazu fulani ati buda buda mazejo nini.
Kwani ni nani huyo unataja ni mwenye ako na bazu fulani?
Si unajua
Other rappers.
kuna nini imecreatiwa, I don't know, mentality watu wamefidiwa that you need to have somebody in the background, yani asponyo ati ata sponsor your music.
Asponyo.
And while that is also might be good, kama kuna hawa watu kunaweza kuwa na investors, we don't wait for them, unajua watatupata mbele. So si ile kidogo tumechanga changa, tumelipa airport, tumelipa yani flight, tukafika huko, tukatafuta video director Hanscana, shot the video, man, and I spent a lot of money on that video.
Yeah.
You guys could see that visuals crazy, and we did the song. Manze, Konde Boy alituchukua, alininunulia hata viatu na nguo za gym.
So guys shopping, I could see.
That's what's up, man.
Yeah, manze jo alikuwa mtu kijana roho safi sana, and ilikuwa ni experience fiti.
Yeah.
All right, I want us to listen to Kwame. This is the brand new release from, of course, Papa Jones OG. Amesema ameongeza jina ingine kwa list.
Yeah.
Call him Kwame.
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 Take a listen.
These.